Leo bwana, asubuhi na mapema kabisa watu wameamka mapema sana saa 12. Wameamka saa 12 kwa ajili ya wito wa mbunge. Unajua mbunge leo alikuwa ametuita, kwa hiyo watu waliamka mapema wakaanza kujiandaandaa, kisha baada ya hapo wakawa wamependeza, wamewaka kama unavyowaona hapo. Hiyo ni safari ya kuelekea kwa mbunge. Kama unavyojua siasa pamoja na sanaa ni vitu ambavyo vinawiana. Kwa hiyo bwana, kwa namna moja ama namna nyingine, kuna wakati wanasiasa wanategemea sana wasanii na wasanii wanawategemea sana wanasiasa. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa ni safari ya kuelekea kwa mbunge wa jimbo la Ubungo. Kwa hiyo ilikuwa hapo mdogo mdogo tunaenda zetu kwa mbunge ili tukajadili kile ambacho alichokitia, maana yake alisema kwamba anatuhitaji kinoma noma. Hivyo basi wasanii walibidi wawake wapendeze, alafu kisha tuanze mdogo mdogo hapo, kila mmoja kashashiba, kashafukia vya kufukia. Laiti kama tumbo lingekuwa na kioo, na hisi watu wangekuwa wamepagawa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mdogo mdogo tunaelekea kwa mbunge. Hatukutaka kuwasha mandinga wala kumaliza mafuta, tukasema leo na sisi mashabiki zetu waweze kutuona mtaani hivyo, yani ni unyama fulani hivi tuliokuwa tunaufanya hapo. Yes sir. Hey, list yote umeiona hiyo? Hiyo list yote ilikuwa imewaka imewaka. Yeah. Ni unyama sana mwanangu, hivyo yani.
Zamani mwakilishi. Unajua kuishi uko vipi? Mheshimiwa Mbunge sio rais, lakini mtu ugumu diwani. Unaelewa? Leo hadi tena kupata kura. Kwa kweli. Yaani kwa kweli kabisa. Maana siku hizi vijana.
Ilikuwa ni kipande kidogo, lakini mwisho wa siku tuliweza kufika kule ambapo tulipohitajika tufike, tukazungumze na wale ambao tunatakiwa kuzungumza nao bwana. Oh, hivyo yani. Sasa ndugu yangu, usisahau kusubscribe hapo, kulike na kucomment. Mambo mengine makubwa kabisa yanakuja hivi punde. Kwa usikae mbali na chaneli yako ya Kijiji Mtambuka, maana mambo ni moto, mambo ni fire. Sisi wenyewe tunasema kwamba daima pamoja nawe, yani sisi na wewe muda wote tupo pamoja hivyo yani.